Wabunge wamesema wanatarajia kuona muswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu wa mwaka 2018 unakuwa chachu ya kudhibiti ubora na viwango vya wanataaluma hao kwa lengo la kuifanya Tanzania kuwa na walimu wenye wito, maadili na weledi. Pamoja na matarajio hayo, wabunge wamesema ni vyema bodi hiyo isiishie kwa walimu wa shule za msingi na sekondari pekee, bali pia iwahusu na walimu wa vyuo. Wamesema hayo leo bungeni Dodoma wakati wakijadili muswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania uliowasilishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao utaendelea kujadiliwa hapo kesho. Temaluge Kasuga ameshuhudia mjadala huo bungeni Dodoma.
Wakati mkutano wa 12 kikao cha pili ukiendelea hapa jijini Dodoma, wabunge wamechachamaa wakichangia mjadala wa mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania mwaka 2018 ambayo imewasilishwa mezani na waziri wa elimu.
Kuwepo na namna ambavyo kama kumekuwepo na tuhuma dhidi ya mwalimu, baadaye amekata rufaa kwa waziri ambazo kamati imependekeza siku 90 na mimi ninapendekeza hizo siku 90, baadaye ya siku 30 ambazo zinaonekana ni chache, rufaa imeenda tena High Court na mwalimu ameshinda rufaa yake, kuwepo na remedies ambazo mwalimu ataweza kupatiwa. Kama ameshinda kesi yake na ameweza kuwa installed, sasa bodi husika itoe tamko rasmi kuonesha kwamba walikosea na badala yake wamuondolee zile tuhuma, mwalimu aweze kuwa cleared kuendelea na kazi zake.
Hili professional board ya walimu, ningeiomba serikali, bodi hii kutokana na structure na kazi yake ni muhimu mno ikapata resource kwa nia njema, kwa sababu jambo hili litakuwa na positive impact kwenye swala la elimu katika nchi yetu, lakini isiwe ni end ya kuingiza chanzo cha mapato, hasa hizi fee, annual fee ambazo mwalimu anatakiwa kulipa for registration. Naishauri na naiomba humbly na waziri namuomba sana, utakapoenda kuform regulations iendane na hali halisi ya kipato cha walimu.
Waziri mwenye dhamana wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ndiye aliyewasilisha taarifa ya mswada huu mezani, huku mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge Peter Serukamba pamoja na mwakilishi wa taarifa ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ziliwasilishwa.
Dhumuni yake ni kuweka muundo wa kisheria wa usimamizi na uendeshaji wa Bodi ya Kitaalamu ya Walimu Tanzania. Bodi hii itakayoanzishwa kisheria itajulikana kama Bodi ya Kitaalamu ya Walimu Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine ina jukumu la kuinua kiwango cha utaalamu wa ualimu kwa lengo la kuhakikisha walimu wanakuwa na viwango stahiki kitaaluma na pia walimu wanafanya kazi yao kwa kuzingatia maadili ya ualimu.
Kamati inapendekeza sheria iainishe sifa za wajumbe watakaoteuliwa kuwa wajumbe wa bodi ya taaluma ya ualimu. Mfano, sheria iweke masharti ili mtu aweze kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi anapaswa kuwa awe na kiwango cha shahada ya kwanza na sifa nyingine zinazoweza kuainishwa katika kanuni na sheria.
Kumekuwa na usimamizi duni wa kada ya ualimu, hususan maendeleo ya walimu, jambo ambalo linayumbisha sekta ya elimu. Usimamizi huo duni unatokana na kukosekana kwa chombo kimoja chenye mamlaka ya kusimamia na kuratibu masuala ya elimu yakiwemo maendeleo ya walimu nchini.
Wakati wa kuchangia mjadala wa mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania ya mwaka 2018, wabunge mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuchangia wamekuwa wakihoji ni kwa namna gani sheria hii itakwenda kusaidia kutatua changamoto ambazo walimu wamekuwa wakilalamikia katika majukumu yao. Kutoka mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.